Humvisha mnyonge na wewe ndiye humlisha mnyonge. Kwa tendo hili tunalofanya hapa likawa ishara kwa hawa watoto wasio wahitaji tena. Bariki maisha yao, lakini naachilia baraka kwa yule mtu anayelinda mji huu. Akabarikiwe aingiapo na abarikiwe atokapo. Abarikiwe yeye pamoja na uzao wake. Magonjwa yasitajwe katika nyumba yake. Uchumi ukaimarike katika nyumba yake. Natamka baraka katika maisha yake. Bwana ukamfanyie makuu katika maisha yake kwa jina la Yesu, amen. Ninataka niwape neno la faraja sana ambalo ndilo mnalohitaji zaidi ya hata hivi vitu. Kwanza muelewe ya kwamba Mungu anajua miisho yenu kabla hata hamjazaliwa. Ili nataka kwanza niwahakikishie hilo. Yaani usifike mahali ukafikiri pengine hauko sehemu sahihi. Hizo ni hatua tu katika kuifikia miisho yako. Kwa hiyo Mungu anajua hatua unazopitia. Kwa hiyo usifike mahali pengine ukafikiri sisi tuko hapa, tumekaa hapa kwa sababu ni sehemu pengine hatuna baba, hatuna mama au hatuna shangazi. Si kweli. Elewa ya kwamba Mungu anajua unachopitia hapa. Kwa hiyo mjipe moyo kwa hili, na niwatamkie leo ya kwamba kama vile Mungu alivyomkumbuka Nuhu katika safina. Safina, nani anajua kisa cha safina hapa? Nani anajua kisa cha safina? Safina ya Nuhu. Nani anajua? Alishawahi kusikia nani? Biblia inasema hivi, safina ya Nuhu ilisafiri kwa muda wa siku 337 mpaka kwenye milima ya Ararat, ndiko ilikogota. Safari ya ndani ya safina haikuwa rahisi kama mnavyodhani kwamba safina ya Nuhu walipanda watu na wakaenda wakaokolewa, sijui ikawaje. Kitu kinachonifurahisha sana kwa habari ya safina ni hiki, naomba mkisikilize vizuri, ni kwamba safina, kilichokuwa kinaendelea ndani ya safina hakikuwa cha kawaida. Ndani ya safina kulikuwa hakuna umeme, ndani ya safina kulikuwa hakuna choo, ndani ya safina kulikuwa hakuna taa, ndani ya safina, eleweni, kulikuwa na mijusi, kulikuwa na kunguru, kulikuwa na nyoka na kulikuwa na kila aina ya dhiki na taabu ndani ya safina. Eleweni, safina inatembea, haina dereva, haina nani anaitwa yule anayeendesha ile safina. Safina haikuwa inaendeshwa. Wataalamu wa majini wanasema ilikwenda yenyewe tu. Kwa hiyo ilikuwa haiendi straight hivi, ilikuwa wakati mwingine inaanguka hivi, inakwenda hivi. Wakati humo ndani kuna nguruwe, kuna mamba, kuna chui, kuna fisi, kuna nyoka, kulikuwa na wakati mwingine na nyau naye alikuwemo. Kwa hiyo unaweza kuona safari ya maisha ya safina ndiyo nayafananisha sana na maisha yako wewe, mimi na wewe hapa tulipo hapa kwenye hiki kituo. Chochote unachofikiri unatendewa hapa, usidhani kwamba pengine ni kibaya. Hapana, ni katika safari ya kufikia wokovu wako, ni katika safari ya kufikia hali ya kujitegemea kwako, ni katika safari ya kufikia miisho yako. Yaani leo wanangu, mnapokuwa mnapitia chochote kile, kwanza jitamkieni kwamba nyinyi ni washindi. Yaani hilo, ukiwa unaenda kuoga unasema Mungu, mimi ni mshindi. Ukiwa unakwenda popote unamwambia Mungu, mimi si yatima, mimi si wa kuletewa letewa. Bwana niandalie mwisho mwema, Bwana niandalie hatua nzuri, mimi ni mshindi. Unajitamkia. Hakuna kitu kilichokuja bila kutamkwa. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Jitamkie, tamka, tamka jambo lolote litatokea katika maisha yako. Kwa msiishi kwa unyonge wa kudhani ya kwamba pengine nyinyi si kama wale. Hapana. Ukisoma Mwanzo 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu. Niliposoma hapa nikasema, hivi kumbe Mungu anaweza akamsahau kumbe mtu. Someni Biblia. Mstari wa 8 na Mwanzo 8 mstari wa kwanza, Biblia inaniambia Mungu akamkumbuka nani? Nuhu. Nikawaza kumbe Mungu alikaa akaendelea na majukumu mengine, akasahau kwamba kulikuwa na Nuhu ndani ya safina. Oh, kama ni hivyo Bwana akukumbuke leo. Kwa wanangu, sijaja hapa pengine kusema nitawapa hiki, nawapa neno la faraja, na hili mtembee nalo katika maisha yenu, ya kwamba nyinyi ni washindi. Nyinyi ni washindi popote pale, popote, chochote kitakachokuja mbele yako, nenda. Kama wamepangana hapo, wanafunzi wanajaribu kushindana kwa jambo lolote lile, wala usijitazame kwa unyonge, simama useme wewe ni mshindi. Tena mpaka hata hiyo kuwa unajisema mimi unajua natoka kituo cha kuanzia leo, kataa hata kusema hiyo ukiwa unajitambulisha mahali. Moyoni mwako unaikataa ile hali, unakuja na sura nyingine ya kusema Bwana ana makusudi na mimi, na mimi ni mshindi, kuna hatua ninayoiendea, haya ni mapito tu. Unajipa muda, unasema kuna nyakati zinakuja nitakwenda mahali. Mimi ugali na mimi wanangu. Sisi wengine hauli chochote. Hauli chochote, baba na mama wapo. Baba na mama yupo na chakula hakuna. Mnachofanya ni kuondoka kwenda kuokota michicha pori. Nani anajua michicha pori hapa? Ndio mnakata ile, kila mtu na kasufuria kake anakoroga pale nje, anaweka chumvi nyingi ili unywe maji mengi. Hakuna matumaini. Mnazijua pumba za kuku zile? Kwa hiyo unakwenda mashinani unaokota chini pumba hivi, unakuja unachemsha kwenye kajiko kako. Kwa sababu wakati huo sasa ni njaa kali, hakuna wa kukusaidia. Tunakwenda shuleni unasomeshwa na watu. Mimi nakwenda sekondari nakuwa mlinzi wa shule. Shule zinafunga, mimi nakuwa mlinzi wa ile shule. Yaani ni hivi, mko bodi, si ndio? Unakwenda bodi, wakifunga shule mwezi wa 6, si wanaondoka? Mlinzi wa shule anapewa likizo ili wewe ulinde ule mwezi, alafu hiyo hela ikatwe kwenye ada ya shule. Kwa miaka 4 hauendi popote, unaishi pale kwenye ile shule, lakini umejitamkia kwamba mimi kuna mahali nakwenda, mimi ni wa mahali fulani. Lakini kwa sababu Mungu huyo ni Mungu wa wote, leo hii tunazungumza hapa. Kwa hiyo niwaambie vijana, mimi hakuna kitu kinanikera duniani hapa kama mtu kuniambia nilishindwa kusoma kwa sababu baba yangu mimi sijui alifanyaje. Wewe unaonaga kama haiko serious. Sasa mimi mwenyewe ni historia inayojitosheleza. Ukiniuliza nilisomaje, sijui. Sijui kabisa. Hata hapa nimefikaje mimi ukiniuliza sijui. Ila Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Kwa ramani yako anayejua Mungu. Lakini katika maisha yako jitamkie. Unanielewa? Jitamkie mazuri, jitamkieni mema, jitamkieni mafanikio, unyonge kwenu uondoke. Tamkeni, tamka. Unanielewa?
Kwa ni maisha tu ambayo mnapitia, ambayo ninawaambia kwamba wakati mwingine mnaweza mkadhani kwamba pengine mnapitia hali ngumu sana. Kuna watu wana baba zao na mama zao wako nyumbani, lakini hawawezi kula kama mlivyokula. Kwa hiyo mfike mahali mshukuru Mungu kwa kila nini?
Jambo.
Fika mahali unasema Mungu nakushukuru kwa hatua hii, lakini iko hatua ambayo ninaiendea. Bwana nifanikishe. Unaweka ahadi zako kwa Mungu, unakuwa mwaminifu, unaishi maisha ya uaminifu, unakuwa mtoto mzuri. Baadaye Mungu anakufanya yeye apendavyo. Na siku zote unapokuwa kwenye maombi, usilazimishe Mungu afanye wewe unavyotaka. Ombi la kwako liwe hili na hili litakusaidia. Bwana nifanye wewe upendavyo. Mnanielewa? Lakini sasa ukikaa unasema mimi Mungu nataka iwe hivi, nataka iwe hivi. Hapana. Unajitamkia ushindi, lakini unamwachia Mungu, unamwambia wewe ndiye Bwana wa mabwana, wewe ndiye muumbaji, wewe ndiye ulikufa msalabani kwa ajili yetu, wewe ndiye kila kitu katika maisha yetu. Basi wewe unifanye kama upendavyo. Kwa hiyo niseme nilikuja kwenu, lakini nitumie nafasi hii kuambia watoto wote, na Mungu ni wa ajabu sana. Katika Biblia Mungu aliwathamini watu wawili. Alimthamini wa kwanza mjane na wa pili ni nani? Yatima. Mungu alizungumza kwa kinywa chake na akaona kuwa hawa watu ni watu muhimu wanaohitaji faraja ya ajabu. Basi Bwana akawe baba yako leo.
Amen.
Na kwa maana hiyo niliwaletea neno hili la faraja. Nilitamani kuja, nimeacha semina kule ikiendelea, lakini nikasema nawiwa kuja kuzungumza na nyinyi jambo hili, na leo ukawe mwanzo mpya katika maisha yako.
Amina.
Leo uwe mwanzo mpya. Ukiondoka leo hapa uwe mtu mpya katika roho yako. Watu wengi wanaposoma Biblia wanakuja na kisa cha Daudi. Daudi alimpiga nani? Lakini hamkijui kisa cha Daudi vizuri. Angalieni Nabii Samueli anapotumwa kwenda kwa Yese. Haikuwa rahisi Daudi anakuwa mfalme hivi hivi. Yese alipofika katika nyumba ya Samueli alipofika kwenye nyumba ya Yese, anachokikuta pale, anakuta ni vijana wazuri, warefu, wameketi kwenye meza kubwa. Baba yao akidhani hawa wanaweza wakawa ni wafalme. Lakini angalieni vizuri kisa kile. Baadaye ndo kanakuja ka Daudi, kanatoka huko shambani, lakini roho ya unabii nasema haka kalikuwa hakapendwi katika familia ile, na tena kalikuwa hakahudumiwi kabisa. Siri ya namna Daudi anavyochaguliwa ndiyo siri ya namna wewe utakavyochaguliwa. Kwa hiyo anachaguliwa kuwa mfalme Daudi kwa namna ile. Sio kweli kwamba alitoka pale na kwenda kuwa mfalme. Ilimchukua zaidi ya miaka 16 baadaye ndio akawa nani? Mfalme. Maana alichaguliwa akiwa mdogo, akapitia prosesi zote. Kwa hiyo usifikiri mwanangu kwamba umechelewa. Usifikiri kwamba pengine wakati huu utadumu. Nyakati hizi hazitadumu. Bwana asifiwe. Hazitadumu nyakati hizi. Kwa hiyo mtazipita, na mimi niko hapa kushuhudia mafanikio yenu. Wakati unakuja sasa, wewe mzee, maana wakati huo sasa nitakuwa mzee. Ni shida gani? Nina pressure. Wewe ni daktari sasa wakati huo, mimi nakuja na kamti hivi. Nikumbuke jamani, hata kunisogezea kiti, kwa sababu Mungu huyu ni wa wote. Mungu ni humpa amtakaye na humnyima amtakaye.
Huyu ni Mungu wa wote. Wala usifike mahali ukasema mimi nilipata kwa sababu ya hakuna. Ni neema tu humjia mtu, wala hakuna popote pale ulichofanya chochote kile. Kama ni kusoma, wako waliosoma sana na hawana kitu. Kama ni maarifa, wako walio na maarifa na hawana kitu. Unapojiona una chochote, ni neema tu ilikuangukia, wala huna sifa yoyote. Kwa hiyo wanangu, msifikiri kwamba mko mahali labda mmeachwa, hamkumbukwi, hamna hiki wala kile. Ninawaambieni ya kwamba yuko Mungu, Mungu wa yatima, na hajawaacha, yuko hapo. Kwa hiyo endeleeni kujitamkia mema mnapofika mahali, mwe watoto waadilifu, lakini mwambie Mungu mara zote, mnamkumbusha kuhusu ahadi zake. Kama vile ulivyotembea na Yusufu, Bwana tembea pamoja nami. Kama ulivyotembea na Daudi, tembea pamoja nami. Wote washindi uliowajua katika dunia unawaambia kabisa. Na leo ninawatamkia, yeyote atakayewalaani na alaaniwe, lakini yeyote atakayewabariki na abarikiwe. Na mmebarikiwa, mmebarikiwa. Kituo hiki ninasema kama Mungu aishivyo, mmetunza watu wakubwa sana.
Amen.
Na niwaambie watu wa Mungu, kama vile Naamani alivyoponywa na msichana wa kazi, eh? Kama vile Naamani alivyoponywa na msichana wa kazi, watoto hawa wakageuke baraka katika maisha. Kwa hiyo kwangu mimi katika maisha haya, mimi nanyenyekezwa sana na watu, napenda watu. Mimi si kitu, mimi si chochote wala kitu chochote, ila tu huwa namwambia Yesu asante kwa neema hii, wala sina chochote. Mimi sina fedha, sina dhahabu, wala sina nini, ila nina Yesu wangu mimi yuko mkononi hapa. Huyo ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo niwatie moyo, unachokuwa unapitia chochote katika ndoa, katika biashara, katika uchumi, hakuna nyakati zinazodumu. Yaani uelewe hili, wala usiwaze sijui kushika kamba, sijui kufanya nini. Unaweza kuwa umepanga mahali nyumba, unagongewa nyumba kila siku, unagongewa na yule bwana mwenye nyumba kila siku, mbona hutaki kulipa kodi? Na waambieni ya kwamba Bwana akawape muujiza wa ajabu. Kila mtu akapokee kwa namna yake. Bwana akaonekane katika maisha ya kila mmoja wetu aliyeko ndani hapa. Aelewe ya kwamba sisi sote, Mungu anajua ya kwamba tunapitia haya, lakini kupitia mimi mtumishi wake, kila mtu akapate muujiza wake leo. Kila mtu, kama ulimuomba kwa siku nyingi kazi hukupata, leo utapata. Lakini kama ulimuomba Mungu kwa habari ya afya, utapata afya yako itarudi vizuri. Kwa chochote ambacho uliwahi kukiomba, Bwana akaonekane katika maisha yako. Mimi nilikuja kuwatia moyo kama nilivyosema, hiki tunachowapa iwe ishara tu ya kupokea mema mengi ambayo Mungu amekuandalia. Na unapokuwa katika maisha yako ya kila siku, kwa wote tulioko humu, mjifunze hili. Unapokuwa unampa mtu fedha kwa mfano au chochote, kiombee. Mwambie Bwana, ninapotoa hii basi ukanirudishie maradufu. Kwa hiyo tunapowapa hivi, ukichukua kama ni sketi, kama ni tisheti, kama ni soksi, unakwenda mahali unakaa, unamwambia Mungu, sikiliza, mimi nitakuwa wa kupewa mpaka lini? Kuanzia leo, kama alivyopata Sulemani, na mimi nitapata maradufu. Na hapa siri ya maisha iko hivyo. Yaani mimi nikimpa mtu